Yeremia sura ya 33 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Nitasoma na wewe utarudia. Tena nataka nisikie sauti yako. Tena
Tena
neno la Bwana likamjia Yeremia mara ya pili,
neno la Bwana likamjia Yeremia mara ya pili,
hapo alipokuwa akali amefungwa
hapo alipokuwa akali amefungwa
katika uwanda wa walinzi,
katika uwanda wa walinzi, kusema,
kusema, Bwana alitendaye jambo hili,
Bwana alitendaye jambo hili,
Bwana aliumbaye ili alithibitishe,
Bwana aliumbaye ili alithibitishe,
Bwana ndilo jina lake.
Bwana ndilo jina lake.
Asema hivi,
Asema hivi, niite,
niite, nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha
nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa
mambo makubwa magumu usiyoyajua.
magumu usiyoyajua.
Makofi tena kwa Bwana Yesu.
Amen.
Anasema hivi, anataka kuitwa, amemisi kuitwa, anatamani asikie sauti ya mtoto wake ikimwita. Mwite, mwite Yesu, mwite, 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 mwite. Unajua aliumba vinavyoonekana na visivyoonekana kwa pumzi ya kinywa chake. Bwana ni mkuu sana. Bwana ni mwenye nguvu sana. Yeye ni mwenye uweza wote. Lakini hataki kuingilia, hataki kuintervene into your life. He don't want to push himself into your situation. Yaani kwa sababu ya ukuu wake hataki kutumia ukuu wake kuingilia kati au kulazimisha katika hali yako. PRC wana wimbo wanasema, amesema tumwite maadamu yupo, amesema niite nami nitaitika. Yaani Bwana amejiandaa kuitika. Hataki kujilazimisha kwa sababu ya ukuu na mamlaka yake. Anataka anapotokea iwe ni kwa sababu ameitwa na mtoto wake. Mwite, mwite, mwite. Umeshaita watu wengi sana katika changamoto ulizokuwa nazo, pengine ni changamoto ya ada, ukampigia baba, ukamuita, ukamuita mama, ukamuita mjomba, shangazi, ukawaita na mareferees kwamba naenda kwenye interview, ukasahau kumuita Bwana. Wakati ule ulipougua ukampigia simu daktari, ukamuita, ukakumbuka kumuita daktari, ukakumbuka kumuita mwanasheria, ukakumbuka kumuita rafiki yako, ukasahau kumuita Bwana. Bwana anataka umuite yeye kwanza kabla hujaita wengine. Yeye akifika awe namba moja. Neno la Bwana huwa lina tabia ya kuwafuata watu. Aliwaambia hivi wanafunzi Yesu, msihangaike mkisikia nipo Yerusalemu au mnakimbia kwenda Yerusalemu. Niko huku au mmekimbia mashariki au mmekimbilia. Sifa ya neno la Mungu ndilo linalowatafuta watu. Anasema neno la Bwana likamjia Yeremia akiwa katikati, anasema hivi. Tena anasema likamjia mara ya pili.
Hapo alipokuwa akali amefungwa. Neno la Bwana lilimfuata Yeremia katika uwanda wa walinzi. Wana wa Israeli walikuwa wamechukuliwa utumwani, Yeremia akiwa mmojawapo, akiwa amekaa katikati ya kikosi cha maaskari na wanajeshi. Neno la Bwana lilienda mpaka likamkuta pale alipo. Lilipofika halikwenda kumkomboa Yeremia. Neno la Bwana halikwenda kumfungua Yeremia. Neno la Bwana lilikwenda kumwambia mwite, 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 mwite Bwana. Neno la Bwana lilimjia Ibrahim akiwa mzee, na Sara naye ni mzee. Neno la Bwana likawajia. Neno la Bwana likawafuata, likawatembelea. Neno la Bwana likasemaje? Majira kama haya mwakani Sara atakuwa na mtoto. Neno la Bwana liliwajia wakiwa tayari wameshazeeka, hali ya miili yao inazungumza kitu kingine tofauti, mpaka Sara alicheka akasema, je, yawezekana vikongwe vikongwe kama sisi? Neno la Bwana huwafuata watu, huajiria watu kwa majira na nyakati za yeye anenaye. Makofi kwa Yesu. Yaani kuna wakati na wewe unasema Bwana sema nami, na unaimba sema nami. Unatamani Bwana aseme nawe. Unamwambia Bwana sema na mimi. Lakini nakwambia hivi, neno la Bwana litakujia kwa majira ya yeye anenaye ambaye ni Bwana. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 12. Ona mazingira ambayo neno la Bwana lilimjia huyu mjane. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari ule wa 12. Naomba pale asome.
Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tuule tukafe.
Amen. Watu wengi wanapenda neno la Bwana liwajie wakati ambapo wana furaha, wamejaa na utele. Neno la Bwana lilimjia huyu mjane wa Sarepta akiwa hana mkate, ana konzi ya unga kidogo, ana chupa ya mafuta kidogo, ameenda kukutafuta kuni mbili tu, maana hahitaji hata kuni 10, hahitaji mzigo wa kuni, maana cha kuivisha ni konzi moja tu ya kujaa mkononi. Halafu anasubiri akishamaliza kula hiyo konzi, yeye na mwanaye wasubiri kufa. Neno la Bwana likaja. Haleluya. Akiwa hana kitu, neno la Bwana likamjia. Alifanyaje akiwa hana kitu? Akamfanyia nabii, au kwa lugha nyepesi akatii neno la Bwana lililotumwa, lililomjia kwa kinywa cha nabii. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana lilikuja katika mji wa Samaria. Maandiko yanasema mji wa Samaria ulikuwa umezingirwa pande zote, hakuna kinachoingia wala kinachotoka. Njaa ikapiga mji wa Samaria mpaka watu wakaanza kula watoto wao na mavi ya njiwa. Neno la Bwana likaja. Likaja kwa kinywa cha nabii Eliya. Likasema hivi, kesho unga mzuri utauzwa Kwa shekeli. Akida akasema hata Mungu angefungua madirisha ya mbinguni ili jambo haliwezekani. Akaambiwa utaona na hutakula. Na kweli akatimia. Neno la Bwana lilimjia Zakaria na Elizabeth. Zakaria akiwa mzee. Maandiko yanasema hivi, andika tu ili hatutasoma. Luka sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 20, hatutasoma. Luka sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 20. Maandiko yanasema Zekaria alikuwa uzao wa Haruni, uzao wa kikuhani. Tena alikuwa ni mwenye haki, bila lawama, lakini hakuwa na mtoto na mke wake alikuwa tasa. Yaani ingekuwa ni kizazi cha leo, mtu angeanza kunungunika mbele za Mungu kwamba Mungu, mimi ni kuhani, mimi ni mtumishi, sina mtoto, sina uzao, watu watanionaje, watu watanisemaje, watu watanifikiriaje? Lakini ilipofika zamu yake ya kuingia hekaluni, alitumika kwa uaminifu. Pamoja na shida yake, pamoja na tabu yake, pamoja na mahitaji aliyokuwa nayo, pamoja na kila alichokuwa anahitaji, lakini aliingia hekaluni akatumika kwa uaminifu kwa Bwana. Neno la Bwana likamjia kwa kinywa cha malaika Gabriel. Akaambiwa, Elizabeth mke wako atapata mimba, atazaa mwana naye ataitwa Yohana. Akapata na wasiwasi pale, malaika akamwambia, basi utakuwa bubu mpaka haya mambo yatakapotimia. Bwana Yesu atusaidie kulielewa neno lake. Neno la Bwana likamjia Yeremia akiwa katikati ya uwanda. Alafu Yeremia anasema, neno la Bwana likanijia mimi Yeremia. Yaani katikati ya uwanda wa majaribu, akiwa amezungukwa na maadui, yule Msarepta akiwa katikati ya njaa na shida alionayo, Ibrahim katikati ya hitaji la mtoto na huku amezeeka, neno la Bwana lilipokuja, Yeremia akasema, neno la Bwana limenijia mimi. Aliweza kulipokea neno la Bwana katikati ya tabu aliyokuwa nayo kwanza, kabla ya muujiza. Je, wewe katika hali ulionayo unaweza ukasema hili neno ni la kwangu? Unaweza ukasema hili neno ni la kwangu, au utasema fulani angekuwepo, au hili neno ni la fulani? Unajuaje neno hili ni la kwangu? Labda niseme nizungumze hapo kidogo. Unajuaje hili neno ni la kwangu? Unapolisikia lile neno kwa masikio haya, moyo lazima utaitika. Moyo lazima utaguswa. Nikupe mfano huu. Mariam aliyebeba mimba ya Yesu alipoenda kumtembelea Elizabeth akiwa amebeba mimba ya Yohana, Mariam alipofika kusalimia tu anasema hodi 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 hodi, amjambo humu ndani. Elizabeth aliposikia sauti ya kusalimia kwa Mariam, kitoto ndani ya tumbo lake kikacheza. Maandiko yanasema. Yaani unasikia neno katika masikio haya na unasikia moyo wako umeguswa. Unasikia moyo umeitika. Unaona neno linagusa moyo wako. Unajua kabisa hili neno ni la kwangu, wala usiangalie kulia wala kushoto. Hapana, ni la kwako wewe. Na unapoguswa na neno la Mungu ukalisikia, ukasikia limekugusa moyoni, umepata neema kwa Bwana.
Mariam akaambiwa, umepata neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa. Yaani unapoingia katika ibada ukasikiliza neno kwa njia yoyote ile, neno la Bwana likikujia, ukasikia limegusa moyo wako, umepata neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atusaidie kulielewa neno lake. Katika hali yoyote iliyokuzunguka, katika tabu yoyote ulio nayo sasa hivi, Bwana analo neno juu yako. Na unapolisikia neno la Bwana, lipokee kama lilivyo katikati ya tabu iliyokuzunguka. Na unapolisikiliza neno la Bwana, lipokee, kwa sababu hiyo tabu haitaweza kulizuia neno lisikufikie. Neno la Mungu ni mkate. Likikufikia, mkate umefika kwako, umekufikia. Neno la Mungu ni uzima. Likikufikia, uzima umekufikia. Wale wanajeshi waliomzunguka Yeremia hawakuweza kuzuia neno. Light, majaribu au niseme wanadamu au maadui wanapokuzunguka wanaweza kuzuia vitu vya kimwili visikufikie. Wanaweza kuzuia pesa isikufikie, mambo ya mwilini. Wanaweza kuzuia mali zisikufikie. Wanaweza kuzuia cheo kisikufikie. Lakini kamwe hawataweza kuzuia neno lisikufikie. Makofi kwa Bwana Yesu. Na laiti wangejua kwamba msaada wa kweli, msaada wa wana wa Mungu ni neno kuwafikia, wangejaribu kuzuia neno lisifike. Lakini hawataweza. Wala tabu yako haitalizuia neno lisikufikie. Wala shida iliyokuzunguka uhitaji hauwezi kuzuia neno lisikufikie. Bwana Yesu asifiwe. Na neno lenyewe ndio hili, mwite Bwana. Ni wakati wa kumuita Bwana. Ni wakati wa kuliitia jina la Bwana. Yaani ni kama vile Bartimayo akaita Yesu Mnazareti unirehemu. Yesu Mnazareti unirehemu. Yesu akasema njoo, akalitupa joho, akamfuata Yesu hali akiwa kipofu. Alipiga hatua ya kwanza kumwendea Yesu bado kipofu. Ya pili anamwendea Yesu bado kipofu. Ya tatu Yesu anamwangalia tu anakuja. Ya nne, ya tano mpaka anafika bado kipofu. Alafu anamfikia Yesu, Yesu anamuuliza wataka nikufanyie nini? Ni wakati wa kuliinua jina la Bwana. Ni wakati wa kulitukuza jina la Bwana. Ni wakati wa kulisifu jina la Bwana. Ni wakati wa kulipromoti jina la Bwana. Ni wakati wa kulizungumza jina la Bwana. Wakati watu wanataja magari, wakati watu wanataja farasi, wanapotaja magari na maana wanataja mali. Wanapotaja farasi wanataja majeshi walio nayo, nguvu ya vita walio nayo. Sisi tunatakiwa tulitaje nini? Jina. Tulitaje nini? Jina. Jina la nani? Baba anataka jina lake litawale mawazo yetu. Jina lake litawale maneno yetu. Jina lake litawale matendo yetu. Haleluya. Jina lake litawale. Bwana anaona wivu. Watoto wake wanaita majina mengi tu, lakini la kwake hawajaliita. Imefika wakati mpaka watu wanatamani hata hizi Biblia waprinti kwa majina yao.
Yaani kuna watu wanatamani mpaka Biblia iwe na jina lake hapa mbele. Kwamba yani version translated by fulani, a translation by so and so. Amerudia jina lake mara tatu. Anasema hivi, Bwana tuhesabu, sawa? Mstari wa pili anasema Bwana alitendaye jambo hili. Ametaja jina lake mara ya kwanza. Anasema tena Bwana aliumbaye. Mara ngapi hiyo? Hapo anasema Bwana ndilo jina lake. Yaani huu mstari wa pili, 33 mstari wa pili, amerudia jina lake mara tatu. Unajua kwa nini? Anakuhakikishia kuitika. Anakuhakikishia kuitika kabla hujamwita. Ndio maana amerudia jina lake mara ngapi? Mara tatu. Baada ya kurudia jina lake mara tatu, ndio anasema niite. Mstari wa tatu anasema nami nitakuitikia. Amekuahidi kuitika kwa sababu anajua uchungu wa kuita halafu mtu asiitike. Ushawahi kuita mtu halafu hajaitika? Watu wanalaumu mpaka wachungaji, nilikupigia simu lakini hukupokea. Wanalaumu mpaka watumishi wa Mungu. Bwana anajua, yeye anajua uchungu wa kuita alafu mtu asiitike. Ndio maana akasema niite nami nitakuitikia. Ndio ujumbe Bwana anasema na wewe jioni hii ya leo, siku hii ya kwanza ya semina yetu ya Pasaka. Anasema muite naye ataitika. Alafu kumbuka, huyu Bwana Mungu yeye ndiye aitaye. Yeye ndiye aitaye. Tangu mwanzo alianza kumuita Adam, ndio alikuwa wa kwanza kuita. Tangu mwanzo mpaka Ufunuo, yeye ndiye alikuwa anaita. Yeye ndiye Bwana aitaye. Alimuita Adam, Adam, Adam uko wapi? Mzaliwa wa kwanza, firstborn wa uumbaji wetu. Yeye Bwana ndiyo alimuita wa kwanza. Alimuita Ibrahim, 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 toka katika nchi yako. Alimuita Musa, Musa, Musa. Musa akageuka, akaitika. Aliita, yeye ndiye aitaye. Aliita upepo wa bahari nao ukamtii. Aliita wanyama, aliita ndege, aliita kunguru, akawatuma peleka mkate kwa nabii. Alimpa Nuhu neema ya kuita. Nuhu akaita simba, simba njooni ingieni kwenye safina. Simba wakaja 20, akasema nataka wawili tu, dume na jike, wengine rudini. Simba wawili wakaingia. Aliita. Bwana ndiye aitaye. Yesu aliwakuta Petro na Yohana na baba yao wanavua samaki, akawaita, akawaambia njoni mnifuate. Alimkuta Mathayo mtoza ushuru, akamuita, akamwambia njoo nifuate. Mathayo akaitika. Yeye ndiye Bwana aitaye. Yaani usichukulie kirahisi tu ukasema niite sasa. Yesu alienda kwenye kaburi la Lazaro akiwa amekufa siku tatu. Mpaka wakamwambia usifungue jiwe, usimuite, maana ananuka. Yesu pamoja na Lazaro kunuka, Yesu alikaribia kaburi akamwambia liondoeni jiwe, nataka kumuita. Hata walionuka aliwaita. Waliokuwa makaburini hawana uzima aliwaita na waliitika. Sharti ni moja, yeye akiita lazima uitike. Masikio yamekufa, macho yamekufa, kila kitu ni maiti, lakini iliitika.
Yeye Bwana ndiye Bwana aitaye. Toka Genesis to Revelation, ndiye Bwana aitaye. Akiita lazima viitike. Bwana tusaidie kulielewa neno lake. Sasa anasema hivi, anasema niite. Yaani wewe unaweza ukaita unavyoweza kuita, lakini visiitike, kwa sababu vyote vinajua viliumbwa na yeye mzee wa siku, viliumbwa na Alfa na Omega. Upepo uliitika, samaki waliitika. Akamwambia Petro, nenda baharini katupe ndoana samaki wa kwanza, huyo atakayetoka toa shekeli kwenye kinywa chake. Samaki yule alikuja. Wale wanafunzi walienda kuvua samaki usiku kucha, wamekesha hawajapata kitu. Wanakutana na Yesu asubuhi, anawaambia mlipata kitu? Wanasema hatujapata kitu. Anawaambia tupeni nyavu mpaka kilindini. Yaani kilichokuwa kinatokea, wale jamaa walivyotupa nyavu, samaki wakiziona nyavu hizi wanakimbia, wanaitana, jamani, hey, Johnny, kuna nyavu hapa, mmeona? Samaki wanaitana, kuna nyavu hapa, mnaona hizi ni nyavu, haya njoni huku. Samaki wanaondoka usiku kucha. Jamaa wanatoa hapa, wanaweka huko, wameweka huku, njoni huku, rudini. Samaki wanarudi usiku kucha, wanaweka. Ziwa ni lile lile, hawakwenda ziwa lingine. Samaki walikuwa wanaziona nyavu, wanaitana, wanaambia njoni huku. Unaona wameshahamia huku, njoni huku. Kwa neno la Kristo alipoambia shusha nyavu, samaki wakaenda kuitana, twendeni kwenye nyavu, twendeni kwenye nyavu, chwa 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 chwa. Yaani usiku pamoja na giza samaki waliona nyavu. Asubuhi Yesu anawaambia tupeni nyavu, jua limeshatoka. Samaki hawaoni nyavu. Yeye ndiye Bwana aitaye. Akiita njoo, hakuna anayeweza kupinga. Sasa amekupa neema. We anakukuta pale unaita pesa njoo. Ita hela, ita mafanikio. Unaita na kuita pesa mashariki njoo, pesa na kuita magharibi njoo, na kuita hela mashariki njoo, na kuita kusini njoo, hela njoo, hela njoo, mafanikio njoo, kazi njoo, unaita njoo njoo, wakati yeye ndiye Bwana aitaye. Hujamuita. Unaelewa? Ana uwezo wa kuita tu makaburi yakapasuka, miamba ikapasuka. Anaweza kusimama hivi jangwani akaita maji, maji yakaja jangwani, maji yakaja. Wana wa Israeli walikuwa jangwani, njaa inauma, wamemisi nyama na pilau za Misri. Walipolia, Bwana akamwambia Musa, kesho mtakula kware. Bwana akaziita kware zikaja, zinakuja afu zinawadondokea hapo hapo. Yaani hakuwaambia kesho nitaleta kware, kwa hiyo waambie wana wa Israeli wote watengeneze manati. Waambie wana wa Israeli wote watengeneze mitego ya kunasa kware. Aliziita kware. Kware zilitoka huko zinajua tunaenda kuliwa na wana wa Israeli. Yeye ni Bwana aitaye. Sasa anataka kabla hujaita, watu wameanza kuita, wengine wanaita Bwana naomba nguvu zako. Nguvu zake, si ndio? Bwana naomba nguvu zako. Bwana naomba uwepo wako. Bwana naomba baraka zako. Bwana naomba wanasoma na maandiko. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Bwana naomba fedha zako.
Bwana naomba dhahabu yako. Bwana, yani amekaa tu hivi. Anaona watoto wake wanaomba vitu vya kwake lakini yeye hawamuiti. Amesema sasa anataka wewe umuite. Sema Yesu, Yesu nakuita. Unajua aliposema muite, tunaamini kwamba Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hapo unaweza ukaita Roho Mtakatifu, ukamuita, ukamuita, nakuita. Nakuita Roho Mtakatifu njoo. Roho Mtakatifu nakuita njoo. Kwa nini? Kwa sababu ametoa kibali na neema kwenye neno lake kumuita. Kwamba nataka niite baraka. Kwa kabla ya kuanza kuita baraka, namuita Bwana. Bwana njoo. Njoo, nimeita baraka muda mrefu zimegoma. Nimeita promotion zimegoma. Nimeita vyote nilivyoita havikufika. Bwana sasa nakuita njoo. Njoo Bwana. Njoo Mwokozi. Roho Mtakatifu njoo. Ninakuita njoo. Ninakuita njoo. Namuita. Ninakuita njoo. Akishafika tu naambia Bwana sasa hapa nilikuwa nahitaji kazi. Ambia Bwana, sawa? Sema mtisheni yeye nini? Njooni tuseme. Asema nani? Kwa namwambia Bwana, sasa hapa kulikuwa na 1 2 3. Alafu uone sasa yeye kama akiita vitagoma kuja. Makofi kwa Bwana Yesu. Bwana anataka umuite. Ukimuita yeye anasema ukiniinua mimi juu, mkiniinua juu nitawavuta wote waje kwangu. Unataka nini? Unataka nini? Whatever you need, you need the Lord. Chochote unachokihitaji, unamhitaji Bwana.